100,000 itakusaidia hata katika bajaji na kununua nguo wakati ukimsubiri mume Alex. Pole, usilie, naomba nikukabidhi hii.
Asante sana.
Pole, usilie, ipokee tu. Usilie, huna haja ya kupiga magoti, naomba tu unyanyuke, usipige magoti. Usipige magoti, nyanyuka. Nyanyuka tu. Pole.
Asante sana, ubarikiwe baba.
Pole, pole. Amin. Unatuambia labda unataka kuangalia utaratibu hata kuita bajaji uweze kurudi tu nyumbani, maana hamna namna. Pesa unayo hapo,
Yaani ninavyokuambia itaenda kulipiwa tu huko huko nyumbani nao nitakao wakuta. Sina hata mia hapa unavyoniona.
kwamba vitu vyote vimefungiwa ndani.
Yaani hata mia sina, maana vurugu ilivyoanza yule mama alipokuja asubuhi, kaja vizuri.
Mm.
Kuja nikamwambia mama, unatafuta nini kwangu?
Mm.
Mbona mama mimi sihitaji maneno na wewe?
Mm.
Eh?
Mm.
Wewe si unajifanya wewe kwamba una mdomo sana.
Mm.
Yaani mimi ndo nitakukomesha. Nikamwambia mimi huwezi kunikomesha kwa staili unavyosema wewe.
Mm.
Kwa sababu mbona mimi nawaepuka? Mimi mbona kwenu siji?
Mm.
Nimekaa huku, nimekaa nimetulia. Nikaambia nimekaa hapa kwangu, hapa kwako. Wewe unasema hapa kwako. Sasa subiri leo ndo nimejipanga, nimekuja kukuonyesha action kwamba wewe si unajifanya wewe bundasiri ya kwamba wewe ndo kila kitu, yani humu ndani wewe, yani wewe uonekane wewe ndo kila kitu.
Mm. Ndio, ndio.
Wewe huwezi kuondoka humu ndani.
Mm.
Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe kama mimi kweli ndo bibi Kambili, nitakutoa kwa mikono yangu mwenyewe.
Mm. Mm.
Basi pale mimi nikaa nambishia, haiwezekani, si utaweza, si nini na nini, akaniambia sasa subiri.
Mm.
Sasa kufikia hadi hatua kusema mimi nishikane na yule mama, kwa kweli bado siwezi kushikana naye.
Bado. Mm.
Yaani alichonifanya Mungu ndiye anifahamu.
Kafanyaje?
Kanisukumiza nikadondoka.
Yes.
Nilipodondoka, bahati nzuri sikudondokea eneo la tumboni, dondokea eneo la huku mgongoni, kama nimeinuka kama nimedondoka kama yeye ni hivyo.
Mm. Mm.
Nilivyodondoka vile nilivyoinuka, yule mama ndo kuanza kutoa ili tenga.
Mm.
Nikawa navutana naye, mama usinifanyie hivyo, unanizalilisha.
Mm. Mm.
Kwani unanizalilisha?
Ndio, ndio.
Ukinitolea mabegi nje unanizalilisha mimi hadi na mwanao.
Mm.
Sio kama unanizalilisha mimi peke yangu.
Mm. Ndio.
Akaniambia ni mimi ndo Bikambili, nitakuonyesha mimi ndo mimi.
Mm. Mm. Yes.
Yaani wewe unasema mimi mchawi sijui na nini.
Mm.
Hasa leo yani kukuloga sitaki hata kuhangaika na masuala ya kukuloga.
Yes.
Kama kukuloga nishakuloga na kuona wewe unajifanya mjanja sana. Yaani kaongea maneno ni mengi.
Mm.
Laiti mngekuwepo mngeasikia wala msingeweza kusema labda nini. Wewe unajifanya wewe nini, tukikufanyia hivi unajua kujitegua.
Mm. Yes.
Kaambia kwa kumbe mama nilivyokuwa naongea nilikuwa namaanisha kwamba kweli wewe ni mshirikina na ulikuwa unakataa.
Mm. Mm.
Au kwa sasa hivi hao waandishi wako wa habari unaosemaga unawaleta hawapo, ndio maana unaropoka hivi.
Mm. Mm.
Ndio naropoka, ndio hivyo. Na hata waandishi wa habari kwani mimi nawaogopa sijui ni na nini.
Yes.
Basi nikamwambia basi haya, kama wewe unaongea hivyo basi wewe ongea unavyojua.
Mm.
Mama kaongea kutoka hapo ndo kuanza kunitolea mabegi nje. Ndo kafanikiwa kutoa hili tenga na hili begi moja. Lakini nguo zangu mimi ninazo, vyombo ninavyo ambavyo nilinunua kwa mikono yangu na pesa zangu, vipo ndani vingi tu, yani vyombo vingi tu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Sababu mimi nilikuwa na maisha yangu nilianza kwa nilichanganya vile vyombo nilivyotoka navyo kule na mume wangu, bado tuendeleze maisha.
Mm.
So kama sina vyombo ninavyo, lakini alivyonitolea ndio hivi na kuniambia huna kitu hapa, ulikuja na mabegi yako tu ya nguo.
Mm.
Hivyo ndo vinavyokuhusu, ndo nilivyokurushia, ndo hivyo.
Mm.
Kwa ndo hivyo nilivyopewa ndo hivi. Mimi sina cha kusema. Namshukuru Mungu na nataka kumkabidhi Mungu kuanzia leo, maana nimeshachoka. Ila mimi kitakachoendelea, naenda nyumbani, nitamsubiri Alex atakapokuja.
Sasa mm.
Sitorudi tena pale.
Mm.
Haya ni manyanyaso na kudhalilika. Siwezi kurudi tena mimi pale.
Mm. Sasa vitu vilivyotolewa hapa naona kama kuna dela moja tu hapo. Kweli?
Hamna. Dera ilipo ndo nimetolewa dera moja na hili nililovaa basi, na huku chini kuna makorokoro yangu, nilikuwa naekaga mavitu vitu yangu ndio aloweka huko.
Mm. Kwa maana hiyo hilo dela moja ndio nguo zako zote ambazo ulikuwa ukikaa nazo wakati unaishi na Alex, au mimi nashindwa kuelewa hapo.
Hivyo kweli nyie mimi naweza nikawa na dera moja mnavyoniona.
Hapana.
Nina nguo za kutosha. Humo ndani nina kabati, sio kama nina mabegi.
Mm.
Mimi mabegi yangu hata sina, yani ndio maana labda amefanikiwa kutoa hii.
Mm. Ndio.
Mimi nina kabati.
Mm.
Kwa hiyo nina nguo zangu nimepanga kabatini.
Mm.
Kwa hiyo yani alichofanikiwa kunitolea ni hicho na kunijibu kwamba mimi sina changu humo ndani.
Vyangu mimi ndo hivi alivyonirushia, na humu mimi hamna kitu, ni makorokoro.
Mm.
Yani ili dera liloliweka juu ndo kaliweka yeye hili wakati amenirushia hivi ndo hili likawa nini nimeokota ndo nikaeka hapa.
Mm. Mm.
Yani hamna kitu alichorusha. Yani humu naikaga makorokoro yangu tu.
Sasa kwa maana hiyo hata nguo za kubadilisha ina maana huna, yaani ikitokea mvua imekuja sasa hivi hapa huna.
Sina hata nguo moja, yani zaidi ya nilovaa na hili dera moja na hilo lenyewe limechanika chanika hata sio zima.
Okay, sawa. Kuna yule mjomba wako ambaye mara nyingi huwa tunamuona akikusaidia, yeye katika hili yuko wapi? Mbona hatuoni mchango wake akihusika hapa?
Hii taarifa imenikuta leo asubuhi.
Mm. Mm.
Ninavyokuambia hata familia yangu yani kwa kifupi haifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Yani mimi nimetoka hapa ndo na nyie nakutana na nyie nje, sio mlikuwa mnaenda wapi?
Mm.
Ndo mmenikalisha hapa niongee, lakini mimi kwa ujumla hapa ninavyotoka naondoka, hata hiyo bodaboda nitakayopanda itaenda kulipiwa huko huko nyumbani, sina hata mia.
Mm. Mm. Ni kweli bodaboda inapandwa itaenda kulipiwa huko nyumbani.
Na huyo mjomba mnaomsemea ina maana hana taarifa, atakapofika kule ndo taarifa ataipata.
Mm. Okay, unadhani mjomba anaweza akaipokeaje taarifa hii ya wewe kufukuzwa kwa mumeo?
Sidhani kwa kweli, nadhani hatokubali, sababu hata huko nyumbani ninakoenda taarifa hii hawana, lakini nitakapoenda jinsi hivi alivyonifukuza hivi, sidhani kama kuna mtu atakayeridhika na haya mambo.
Mm. Okay, sawa. Wakati wa kukufukuza labda kuna madhara yoyote ambayo alikusababishia, labda alikuumiza, alikupiga?
Amenisukuma kama nilivyokuambia, amenisukuma nikawa nimedondokea hichi cha nyuma, sikudondokea tumbo, namshukuru Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Ila na maumivu mgongoni, maeneo ya kiuno, yani humu kwenye mikono na maumivu kusema ukweli.
Mm. Mm. Okay.
Naumia sababu ameniminya, amenivuta,
I see. Mm.
sio hata nisemeje kwa kweli.
Okay, pole sana. Yule ndugu yako ambao ulikuwa ukiishi naye yeye yuko wapi?
Ndugu yangu nilikuwa naishi naye kama nilivyokuambia, nilivyopata nafuu nilimruhusu kwamba aende aendelee na shughuli zake, maana naye aliacha nyumba yake, chumba chake.
Ah. Mm.
Kwa hiyo alirudi kwake.
I see, pole sana. Kwa sasa hivi tu huna msaada mwingine zaidi ya kukimbilia nyumbani.
Kwa kweli sina msaada wowote zaidi ya kwenda nyumbani kwanza, ili wakalifahamu na wao hili, maana nishakuwa ni tatizo.
Mm. Okay, sawa. Mimi bwana sidhani kama nitakuwa nina mengi zaidi ya kuweza kuzungumza, ila umeniambia bila shaka huna nauli na hujui chochote cha kufanya. Mimi naomba nikukabidhi kiasi kidogo hiki, kinaweza kikakusaidia. Kama kutakuwa kuna jambo lolote la kuweza kulifanya, na naomba nikukabidhi hii 100,000, itakusaidia hata katika bajaji na kununua nguo wakati ukimsubiri mume Alex. Pole, usilie, naomba nikukabidhi hii.
Asante sana.
Pole, usilie, ipokee tu. Usilie, huna haja ya kupiga magoti, naomba tu unyanyuke, usipige magoti. Usipige magoti, nyanyuka. Nyanyuka tu. Pole.
Asante sana, ubarikiwe baba.
Pole, pole. Amina, amina, amina. Pole. Asante.